Kituo chetu kinaitwa Mwandaliwa Orphanage Center. Ni kituo ambacho kipo Mbweni hapa kwa Shamte, nyumba namba 2, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Tuna idadi ya watoto wapatao 72, kati yao 41 ni watoto wa kiume na 31 ni watoto wa kike. Hawa watoto ni watoto yatima kati yao, lakini pia ni watoto wengine ambao wanaishi katika mazingira yaliyokuwa magumu. Sisi watoto hawa tunawapata kupitia idara ya ustawi wa jamii kuanzia ngazi ya kata, lakini pia wilaya na wakati mwingine mkoa. Kwa hiyo hao ndio watoto ambao tunao kwa sasa. Yani umri ambao tunaopokea hapa kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 10 mpaka 12 wakati mwingine. Na pindi tunapompokea mtoto hapa kutoka ustawi wa jamii, cha kwanza huwa tunamfanyia vipimo kujua kwamba yule mtoto ana hali gani, ana maradhi yepi, ana kipi, ili kuweka umuhimu kwamba kama atakuwa na tatizo lolote la kiafya basi aweze kuzingatiwa zaidi katika hilo tatizo alilonalo. Na tunampokea hapa mtoto kwa sababu hii ni nyumba ambayo kisheria inaitwa nyumba salama kwa watoto. Ni nyumba salama. Kwa hiyo mtoto ambaye tayari yupo katika mazingira magumu, hapa ndo sehemu yake ambayo anaweza akapata usalama na amani. Na kubwa ni katika kupata yale mahitaji ya msingi ikiwemo elimu, malazi, lakini chakula pia kwa mtoto kama haki zake za msingi na afya. Kwenye elimu mtoto inategemea amekuja na mazingira gani, kwa sababu anaweza akaja akiwa hajaanza shule kabisa. Kama hajaanza shule kabisa huyu mtoto, ina maana tunamwanzisha ima kwa MEMKWA ama kumwanzisha akiwa mdogo sana, ina maana tutamwanzisha chekechea. Na kama atakuja labda pengine kuna mahala alikuwa anakaa afu akawa ametoka katika mazingira ya shule, ina maana alikuwa shuleni, ina maana tunamfanyia utaratibu wa uhamisho na kuhamia katika shule ambazo ziko jirani na sisi hapa. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyofanya.
Na mpaka sasa hivi mmefanikiwa kwa kiasi gani katika sekta ya elimu kwa watoto?
Tunashukuru kwa baadhi ya watoto kwamba tumeweza kufanikiwa, kwamba tumeweza kutimiza zile ndoto za baadhi ya watoto. Kuna watoto ambao wamefikia malengo, kwa sababu kuna mtoto ambaye tulianza naye kuanzia umri wa chini wa miaka ya chekechea, lakini mpaka leo hii amemaliza NIT. Ni kwamba ile ndoto yake mpaka anaenda NIT, na maana alichagua kozi, na maana alikuwa anatarajia kitu fulani kuweza kukifanya. Kwa hiyo amemaliza pale, tunasubiria tu ile kwamba kama atajaliwa kupata ajira. Lakini kubwa tumefanikiwa kwa maana ya kwamba kufikisha baadhi ya ndoto za watoto katika masuala ya elimu. Na wapo wengine ambao waliingia katika fani za ufundi pia. Hawa nao kwa sasa hivi hawapo hapa, ina maana wanajiungaunga huko mtaani kidogo kupata hiki na kile katika zile fani ambazo walizomaliza. Tunashukuru kwamba kama ufaulu wake ni mzuri, ina maana tunamsaidia katika kuweza kupata mkopo wa serikali kama ufaulu wake ni mzuri. Ikiwa ni tofauti, yupo mtu ambaye yeye amejikomiti kuwaendeleza watoto kielimu, kwa maana kama mtoto atakuwa hajafaulu, ina maana anasaidiwa kuendelea na masomo. Hapa kwa upande wa afya tunashukuru Rabinisia Hospital ni miongoni mwa wadau wetu wakubwa sana wa afya hapa. Kwa hiyo wale mtoto yoyote wa hapa akiwa na tatizo lolote, kuanzia hata hivi vipimo, ni kwamba sisi tunampeleka pale na pale ni hatuchajiwi pesa. Tumepewa hilo. Wakati huo bado sisi tunafanya harakati za bima, lakini pale tunafanya hivyo kwamba tunahudumiwa pale bure watoto wa hapa.
Maana mna uhakika wa matibabu.
Uhakika wa matibabu upo, tunashukuru. Kwa upande wa chakula tunazingatia kwa kadri ya uwezo, kwa sababu unajua kuna wakati mwingine chakula na kupata chakula, lakini kuna kupata chakula bora ni kitu kingine tofauti.
Kwa hiyo tunajitahidi kwa kadri iwezekanavyo kuchanganya kwamba kupata zile ingredients ambazo mtoto anaweza akawa amepata kidogo virutubisho na kadhalika katika hali kama hizo. Kwa hiyo pia wanatofautiana. Unaweza ukapata mtoto mchanga na maana huyu ataangaliwa katika upande wa maziwa na nini. Kwa hiyo hali iko hivyo. Kubwa ni kwamba tunapata vyanzo yani vya kuendesha hiki kituo kupitia wadau mbalimbali. Kama ambavyo tumeona hapo kwamba kuna mtu ambaye anadili na afya. Sasa upande wa chakula tunapata watu tofauti tofauti ambao wanaleta chakula, kwa maana ya kwamba baada ya kuwafikia na kuwaomba ama baada ya wao wenyewe kuguswa katika namna kama hiyo. Kwa hiyo hii ndio namna ambavyo tunavyoendesha makao yetu. Lakini wakati huo huo tunayo changamoto kubwa, kwa sababu huwezi ukaishi kwa kutegemea tu kwamba mtu ajisikie labda aje kutoa. Hii ni changamoto ambayo tunayo, ambayo tunaitazamia kufikiria au kufikia hatua ya kuweza kujitegemea wenyewe kupitia vyanzo ambavyo vitakuwa vyetu wenyewe. Na kwa hiyo hili ndio kubwa, changamoto kubwa hii ni ambayo tunayo kwamba ya uendeshaji, kwa sababu watoto hapo wanapokuwepo wanasoma shule tofauti na nauli za shuleni, inabidi waende shule kila siku na warudi. Umeona? Lakini wakati huo pia kuna dharura. Mtoto anaweza akaugua hata kama matibabu ni bure, lakini kutoka hapa mpaka hospitali kunahitaji usafiri. Hizi ni changamoto za, kwa hiyo zile dharura zile zinazokuwepo. Kwa hiyo hii ni hali ambayo inatugusa moja kwa moja.
Naitwa Mohamed Isa Athmani, ni mmoja wapo katika vijana ambao wamelelewa katika kituo hiki cha Mwandaliwa. Labda historia yangu tu kwa ufupi, mimi nimetokea katika mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa, na katika kijiji kinachoitwa Wayoni. Nilikuja hapa ilikuwa ni mwaka 2008. 2008 ndio ilikuwa mwezi wa kwanza. Nilikuja hapa nikiwa niko darasa la tatu katika kituo hiki, na kipindi hicho kituo kilikuwa kiko Manzese. Nilipofika kwa kweli mazingira yalikuwa ni tofauti sana sasa hivi, japokuwa ni hivyo, changamoto hazikosekani. Kwa hiyo tulijitahidi, na kipindi hicho tulikuwa na mama yetu ambaye alifariki mwaka juzi. Alijitahidi ya kukata tamaa, kuomba misaada kwa watu mpaka hapa leo tulipofika. Na kweli tunamshukuru Mungu.
Mazingira uliyotoka mpaka unakuja kwenye kituo ilikuwaje na nini hasa kilisababisha mpaka uje kwenye kituo?
Mazingira yalikuwa ni magumu, na kama tunavyojua kawaida kijijini, mazingira kwa kweli huwa ni magumu sana sana, kunakuwa kuna changamoto ya elimu, Kwa hiyo ni kitu ambacho kikubwa kilinifanya mimi kuja hapa, na aliyenileta nilikuwa ni bibi yangu mmoja ndio aliyenileta hapa.
Hali ilikuwaje yani nyumbani mpaka akapata huo msukumo wa kukuleta hapa?
Hali haikuwa ni nzuri ya kimaisha, nilikuwa tuna shida ya chakula, na kubwa kwanza ni chakula, kwa sababu huwezi kusoma kama una njaa. Kwa hiyo ni hivyo.
Sasa baada ya kufika hapa ni yapi ambayo umeyapitia mpaka kufikia hapa?
Nilipofika hapa nilianza darasa la tatu. Nilipoanza darasa la tatu ilikuwa ni katika shule ipo hapo Ununio hapo. Kwa sababu tulipofika pale Manzese baadaye tulihamia Ununio, ilikuwa ni mwezi wa 4 2008. Tulipohamia pale ndio nikaanza darasa la tatu. Darasa la tatu mpaka darasa la saba tukaja tukahama tena, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni mazingira, kwa sababu sasa hivi hiki kituo ni yani hapa ndo makao ya watoto yatima kabisa, kwa sababu mwanzo mimi nilipofika tulikuwa tunaishi katika nyumba tu za kupanga. Kwa hiyo baadaye ndio tukaja tukapata ile eneo hapa ikajengwa nyumba ndio. Kwa hiyo wakati na mama mfano kama darasa la tatu mpaka darasa la tano nilisoma katika shule Ununio. Darasa la sita na la saba nilimalizia hapo Mtambani, Boko Mtangani nilimaliza. Mwaka 2016 nilisoma mpaka niliishia form 4. Form 4 baadaye na sikupata ufaulu wa kuweza kuendelea na advance, ila nilijiunga na chuo cha ufundi. Chuo cha ufundi kiko pale St. Augustine.
Miaka 2 ufundi wa umeme wiring wa umeme wa majumbani. Nikajifunza pale miaka 2 na kwa sasa nimemaliza na cheti changu. Nashukuru Mungu nimepata cheti. Kwa hiyo naendelea tu na kazi za bado, kwa sababu ndio hivyo nafanya mipango ya kupata kazi. Nashukuru Mungu japokuwa bado naendelea na vibarua